Akizungumza baada ya uwekaji wa jiwe la msingi wa kituo cha kurekebisha tabia kwa watoto watakaokinzana na sheria za nchi, Mheshimiwa Shadya amesema jengo hilo litawawezesha watoto hao kujifunza kazi mbalimbali za ufundi ili waweze kujiendeleza na maisha yao badala ya kufanya vitendo vya uhalifu. Mheshimiwa Shadya amewasisitiza wasimamizi wa chuo cha mafunzo kuhakikisha vitendo vya udhalilishaji ndani ya jengo hilo havifanyiki na kusimamia utoaji wa elimu kwa watoto hao.
Ujenzi wa mradi huu ni miongoni mwa miradi muhimu sana iliyolengwa kutekelezwa kwa kuimarishwa na kujenga mustakabali wa nchi yetu, kuwawekea mazingira rafiki watoto wetu, ambapo lengo kubwa ni kutengeneza jamii ambayo itaweza kurekebishika kwa urahisi.
Naibu Katibu Mkuu Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Sida Mohamed Himid amesema ujenzi huo umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.5.
Mradi umejumuisha majengo mawili pacha ambayo yataweza kuhifadhi watoto wa jinsia ya kike na jinsia ya kiume kwa idadi ya jumla ya wanafunzi 250.
Naibu Kamishna wa Vyuo vya Mafunzo Haji Hamduni Omar amesema taasisi imeona ipo umuhimu wa kujengwa jengo hilo kwa kuzingatia kuwepo kwa watu wenye mahitaji maalum na watoto waweze kujifunza tabia njema.
Ni jengo baada ya kumalizika kwake litakuwa ni la kuwaweka wanafunzi wale ambao wamekinzana na sheria, bahati mbaya sana, kwa hiyo litatumika katika kuwahifadhi.
Nikiripoti Fatuma Mzee, ZBC.